Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, kwa wakati mwingine tena tunakutana kupitia HBTV lakini pia HB Michezo. Bwana, nikombe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification, hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Pia tufuatilie Instagram kwa ajili ya update mbalimbali za siku, saa, lakini pia siku 7 za wiki, masaa 24. Tunahakikisha tunakuletea kile ambacho ni haki yako wewe mtazamaji wa Has_Billion TV, lakini HBTV unaweza kusema hivyo eh? Naam. Sasa leo kupitia michezo ya HBTV ni kwamba nataka nikuletee ama nikusogezee moja kati ya kitu muhimu. Ni makala tu ambayo nimeamua kuiandaa na kukusogezea moja kwa moja kupitia habari zetu hizi za michezo, na ni kwamba tunaambiwa ama iko hivi: msimu huu ukiisha, hebu tueleze Yanga ukweli kuhusiana na wanaowafanyia usajili. Naomba tuende sawa. Ni kwamba siku zote huwa mwanadamu ni lazima akosee, na unapopunguza idadi ya makosa hadi kuwa machache sana, utapewa jina moja tu na linakuwa sio lingine, ni mtu makini. Lakini kujikita na kuhakikisha makosa katika jambo unalolifanya hayawi makubwa sana, nako kunahitaji muda wa kutosha kusimamia kwa ukaribu, kukagua kitu husika na kadhalika. Suala hili la usimamizi wa karibu limetushinda wanadamu wengi hadi imefikia baadhi wamekuwa wakifanya makosa kama ndiyo jambo la kawaida kabisa, na kukosea wanataka kuweka uthibitisho kuwa wanadamu wanatakiwa wafanye hivyo. Kama ilivyo kawaida ya makala yangu, nataka nikusogezee kitu muhimu. Ni kwamba hebu tuwaambie ukweli kwa kuwa tunataka wabadilike. Kama ilivyokuwa kawaida kukuletea makala mbalimbali kuhusiana na habari za michezo, basi nataka tuambie ukweli Yanga, na kwa sababu tunataka wabadilike, basi hii itakuwa ni sehemu yao ya kubadilika. Tusiwafiche na tusione haya au aibu kusema kikosi cha Yanga bado hakipo vizuri sana. Kikosi cha Yanga bado kinataka kuboreshwa, lakini waliopo nao wanatakiwa kucheza kwa juhudi zaidi ili kuipa haki klabu yao, kwa kuwa ina mashabiki wengi wanaoitumikia, lakini pia wanaoiamini, wanatamani pia kuiona inafanya vizuri. Kama Yanga haifanyi vizuri, basi kuna sehemu kunaweza kukawa na nafuu kwa wachezaji wake kuonyesha juhudi zaidi na maarifa ya juu ili kuwa sehemu ya msaada. Haya tuwaeleze pia katika makala ambayo nimekuandalia yalopita yale, katika makala yalopita pia, lakini pia leo napigilia msumari. Nataka kuwakumbusha Yanga kuwa wamesajili wachezaji wa kigeni zaidi ya 10 katika msimu huu, na unaona wengi wao wanaonekana hawafai. Hawafai kutokana na mambo mawili. Inawezekana haraka za viongozi kwa hofu ya mashabiki wakaamua kuachana na au wako waliosajiliwa kwa ajili ya maslahi ya baadhi ya watu ndani ya klabu leo wamekuwa mzigo katika kikosi. Baada ya msimu wa mwaka 2018-19 kwisha, maandalizi ya msimu 19-20 yalianza na sehemu kubwa huwa ni usajili. Umeona Yanga imepoteza mamilioni ya kusajili wachezaji wengi ambao lilipofika dirisha dogo wakaachwa na tayari ikaonekana hawana msaada au hawafai na kuachwa kabisa. Baada ya dirisha dogo, usajili mpya wa Yanga nao umeonekana haukuwa na tija, maana yake haukuwa na majuto au kujifunza kutokana na makosa ya mwanzo wa msimu. Hebu tujiulize, nani anashughulikia usajili wa Yanga hadi asajili na kusababisha makosa yanayofanana ndani ya vipindi viwili vya usajili katika msimu mmoja? Kama unakumbuka, Isa Birigimana kutoka Rwanda aliachwa wakati wa dirisha dogo, alifuatana na Juma Balinya Mganda aliyekuwa mfungaji bora Uganda. Alikuwepo Sadney Urikhob Mnamibia, huyo naye akaondoka, lakini Mzambia Maybin Kalengo naye akaachwa. Wachezaji wa kigeni wanne ndani ya miezi minne wanaonekana hawafai, si kitu kizuri kabisa. Kama watu wako makini, hii ni kashfa ya matumizi mabaya ya fedha. Na katika hali ya kawaida unategemea kuiona Yanga iliyojifunza.
Wakati hao wanaoachwa unategemea kupata makali ya uhakika kuonyesha Yanga ilijuta kutokana na makosa yaliyopita. Lakini inakuwa ni kazi bure kabisa kwa kuwa usajili uliokwenda kufanyika umekuwa hauna tofauti kubwa na ule ulioonekana ni tatizo mwanzoni. David Molinga sasa anaongoza kwa kufunga mabao 7, lakini unaona amekuwa kikaa jukwani kabisa na kocha Luc Eymael anamuona hawezi. Ukiachana na mkongo huyo, Ikipe Gamieni raia wa Ivory Coast, pamoja na kukubalika na kocha huyo, bado anaonekana kuwa hana faida sana na bao hata na bado hata yeye mara nyingi anamuweka benchi, anaingia usiku sana. I mean katika dakika za mwisho mwisho kule. Lakini usajili wenye faida ambao bila shaka kila mmoja anaweza kusema yes ni Bernard Morrison, raia wa Ghana, ambaye ameonyesha kweli ni msaada hasa Yanga, na Haruna Niyonzima ambaye amerejea na kwa hakuna anayeweza kujisifia kwa sasa, aliona kipaji chake. Hakuna anayeweza kujisifia pia kwa sasa, aliona kipaji chake. Tukubaliane, usajili wa wachezaji wa kigeni unahusisha fedha nyingi, hasa wakati wa usajili. Bila ya ubishi wako wamekuwa wakichuma wakati huo wa usajili, ikiwezekana kwa kuongeza bei. Klabu inakuwa inaingia gharama kubwa ambazo baadaye zinakuwa mzigo, hata kama ikilikopwa baadaye ndiyo inahangaika kwa madeni. Lakini kuwa na madeni bila faida ni kutokuwa makini, ni kuwa mtu anayerudia makosa mara kwa mara, baada yake maana yake ni uzembe. Hivyo Yanga inapaswa kulisimamia hili na kumaliza uzembe huu kwa faida na manufaa mapya ya klabu yenyewe. Kwenye sehemu yenye watu wengi kuna mengi, na kama uongozi hushindwa basi utatutia hofu wadau kwamba kuna lakini kidogo. Lazima kuwe na wataalamu sahihi washirikiane na benchi la ufundi, na wao pia wanapaswa kuhojiwa ili anaposajiliwa mchezaji kuna na uhakika wa mambo angalau kwa 90%. Hata ikitokea ama akitokea amefeli, basi kuwe na sababu ya msingi ya kimichezo na si haifai tu. Lasha, klabu inasajili mwingine naye anaingia anakuwa hana msaada. Klabu kubwa kama Yanga haiwezi ikawa inaendeshwa kwa bahati mbaya. Umakini wa kufanya mambo kwenda sahihi unahitajika. Lazima kuwe na umakini katika kutekeleza ama utekelezaji katika utekelezaji, la sivyo Yanga itaendelea kuumia kwa hasara na matumbo ya wachache yakifaidika wakati wengi wakiwa wanaumia mioyo kutokana na mapenzi na klabu hiyo. Bwana, ni makala machache tu. Hiyo Mbwana Samatta, nyota anayekipigia ndani ya klabu ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu England, jana ameweka rekodi mpya kwa kufunga bao katika mechi ya fainali ya kuwania kombe dhidi ya kikosi cha Manchester City kinachonolewa na kocha Pep Guardiola. Mara ya mwisho aliyemfunga bao alikuwa Wayne Rooney katika fainali ya ligi mabingwa mwaka 2011. Baada ya hapo Guardiola akiwa na timu tofauti ameshiriki fainali 8 bila ya timu yake kuruhusu bao hadi Samatta kutoka Tanzania alipoliona tundu na kupachika bao kwenye mechi hiyo ya fainali uwanja wa Wembley. City ilianza kupata bao la kwanza kupitia kwa Sergio Aguero, lakini bao la Mtanzania Samatta alilipachika mnamo dakika ya 41. Bwana, nikwambie tu kwamba hii ni HB TV, lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia Instagram kule tunaenda kwa jina la has_billion. Kumbuka tunakuwa na habari za michezo mbalimbali za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa, lakini pia Makala, habari za wasanii zinazo trends kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Tunakwambia masaa 24 siku 7 za wiki tuko active na tuko live kabisa kukusogezea kile ambacho ni haki yako kwa kuwa tushakuahidi. Basi niseme sina la ziada kutoka hapa HBTV. Asante na nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwaheri.